La Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nawakaribisha nyote kwa ibada ya misa Jumapili ya leo, tunaposherehekea sikukuu ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Popote tulipo majumbani mwetu, tunapofuatilia misa hii kwa mtandao, ningependa kuitoa kwa ajili ya nia mbalimbali ambazo tuko nazo katika mioyo yetu popote tulipo, tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu tunapopewa nafasi ya kumwabudu na kumpokea Kristo kila wakati. Wakati huu ni mgumu, tunampokea katika mioyo yetu, si kwa maumbo haya ya mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini ni kumwomba na kumsihi azidi kutuondolea janga hili ili tukaweze kurudia hali zetu za kawaida. Ibada ya misa tunaitoa kwa ajili ya nia zifuatazo. Nia ya kwanza ni misa ya shukrani kwa Mungu kuwajalia kumaliza novena yao, pia awabariki na kupokea sala za wanajumuiya wote wa Mtakatifu Antoni wa Padua. Nia ya pili, misa ya shukrani kwa Mungu kumjalia baraka ya mtoto Victoria Mboze. Nia ya tatu, misa ya kuombea roho ya marehemu Lilian Mboze Masha. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu ya misa na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe.
Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unayeishi na kutawala nawe pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Musa alinena na watu akasema, kumbuka safari zile Bwana Mungu wako alizokuwezesha kuzifanya muda wa miaka 40 jangwani, ili akunyeshekeshe na kujaribu wewe, ajue yaliyo moyoni mwako, kama utazishika amri zake au sivyo. Alikushusha, alikuacha uone njaa, amekulisha mana ambayo hukuijua wewe wala baba zako, kusudi akufahamishe kwamba mtu haishi kwa mkate tu, ila huishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Umtukuze Bwana, e Yerusalemu. Kumjulisha Yakobo neno lake, Israeli amri na kanuni zake. Hakulitendea taifa jingine lolote lile hayo, wala hawakujijua kanuni zake. Mtukuze Bwana, e Yerusalemu. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, kikombe tunachokibariki, je, si ushirika katika damu ya Kristu? Mkate tunaoumega, je, si ushirika katika mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi sote tulio wengi ni mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunashiriki mkate mmoja. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ndimi mkate wa uzima
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amen, amen nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitaufufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Injili ya Bwana. Leo tumepewa nafasi nyingine ya kuadhimisha au kusherehekea sikukuu ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni sikukuu ambayo kitambo ilikuwa inasherekewa wakati wa Alhamisi Kuu, lakini kwa sababu huwa bado tuko katika kipindi cha Kwaresma, unakuta hatuwezi kuisherehekea kikamilifu kwa shangwe. Ndiyo maana Baba Mtakatifu Urban aliweza kuihamisha hiyo sikukuu na ikawekwa siku ya Alhamisi baada ya kusherehekea Utatu Mtakatifu. Ni sikukuu ambayo tunaruhusiwa kuihamisha ama kuitransfer. Ndiyo maana kanisa linaisongesha mpaka siku ya Jumapili ili tuweze kuisherehekea kikamilifu, tukitambua kuwa sakramenti zile zingine zote zinaashiria na zinaelekea katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni kupitia kwa hii sakramenti tunapata nguvu, tunapata kuongea na Kristo ana kwa ana, sio Yesu wa kale, lakini wakati wa Ekaristi katika maumbo ya mkate na divai tunamuona akiwa pale. Ndio maana leo tumepewa nafasi ya kuweza kuwa na maandamano ya Ekaristi Takatifu. Baadaye tunapewa nafasi pia ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Leo Baba Askofu ametuambia tujitahidi, tujipe muda tukiwa manyumbani kwetu. Wale ambao tuko na convents, sehemu mapadri ambao wanaweza abudu, tutafute nafasi ya kumwabudu huyo Kristo. Na hivyo baada ya misa, kwa wale ambao wako mtandao, tutapata nafasi ya muda kidogo kuabudu Ekaristi Takatifu. Hatutakuwa na maandamano kama hapo awali, lakini hivyo hivyo sababu ya janga ile ambayo inatusumbua, bado Kristo yu nasi, Kristo bado anatusikiliza sala zetu. Ekaristi ni chakula ambacho Kristo alituachia cha kupatia roho zetu nguvu za kuweza kupigana na yule shetani. Katika somo la Injili, Kristo anawaambia Wayahudi, na bado anazidi kutufundisha ya kuwa mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Hivyo hivyo wanalinganisha na somo la kwanza Wana wa Israeli walipokombolewa wakiwa kule jangwani, walisumbuka kuwa na shida ya chakula, na walipomlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu akawashushia hicho chakula ambacho kilitambulikana kama mana, na hivyo wakala na wakajua kuwa katika maisha yao wanapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu kila wakati. Hivyo basi sisi kupitia kwao wana wa Israeli tunapewa matumaini ya kuwa tumtegemee Mungu katika mambo yote yale ambayo tunapitia katika familia zetu, katika nchi yetu, dunia nzima, tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na tukimtegemea na kuzingatia yale mambo ambayo tumeambiwa tuyazingatie, bila shaka haya mambo ambayo yanatusumbua tutaweza kuyakamilisha. Ugonjwa ambao umeathiri familia nyingi, kazi, chakula hapa na pale, lakini tunahimizwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe atatupatia mana jinsi alivyowapatia wana wa Israeli na wakaweza kuishi vizuri wakiwa kule jangwani. Je, tunapaswa kujiuliza maswali, hii Ekaristi Takatifu tunaipatia ile heshima ambayo inastahili? Wakati wa kupokea, najua bado sahihi kunaangalia jinsi tutakuwa tukipokea katika Ekaristi Takatifu, jinsi tutakuwa tukiabudu, hasa wakati tutambua mikono yetu lazima iwe tunanawa kila wakati, kuisafisha sanitizers, lakini haipasi kutupunguzia kuwa huyo Kristo yuko pale katika Ekaristi Takatifu tuanze kuona kama ni ugonjwa ama ni chochote pale, lakini ya kuwa tutapokea katika ile hali ambayo tunaambiwa tuipokee, na pia azidi kupatia nguvu. Kwa wale ambao hawapokei tusome hili somo la Injili, walikuwa wanajiuliza sijui wako wapi, kwa sababu Yesu anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu yu hai na yuko pamoja nami. Kwa wale ambao hawapokei, sijui wako na nani, kwa sababu Kristo hayuko na nyinyi. Hivyo basi ile somo la pili limetueleza Ekaristi ni nini? Ni ushirika, ya kuwa kila mmoja wetu anapaswa kuwa anashiriki hii karamu. Labda wale ambao tuko na vizuizi kimoja viwili hivi, kila wakati tunahimizwa na kanisa tuweze kuangalia jinsi ya kutoa hivyo vizuizi ili tuweze kuingia katika ushirika wa mwili na damu ya Yesu Kristo. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu katika ibada ya misa azidi kutuongoza, azidi kutubariki, azidi kusikia sala zetu. Wale ambao tuko manyumbani tunahitaji kupokea Ekaristi sana, lakini wakati tumepewa nafasi ya kuwa tumwabudu na tumpokee kimoyomoyo. Hivyo basi tusikate tamaa, mambo ambayo yamekuja na mambo ambayo yatapita. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka utakuja kuhukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa lako. Asante Baba mwema kwa watumishi wako wote. Asante kwa Baba Mtakatifu Francisco wa kwanza. Asante kwa ajili ya makardinali wetu. Asante kwa ajili ya mapadri, watawa na waumini wote. Tunaliombea kanisa lako ulinzi, tunaomba ututie shime, tuongezee imani hata kama tunapitia hali ngumu wakati huu. Tuzidi kukutumainia Mwenyezi Mungu, tuzidi kukuinulia macho yetu, na ukazidi kuwapa viongozi na watumishi wako katika kanisa neema ya kuwalisha kondoo wako na kuwatia matumaini. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Asante Baba Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Umekuwa mwema, umetubariki na baraka nyingi. Umezidi kuwa mwenye huruma kwetu kama taifa. Tunazidi kukulilia huruma na msamaha kwa yote ambayo hayakupendezi. Tunazidi kuomba nyoyo zetu ziongoke na kukuelekea wewe kama taifa. Watie viongozi wetu nguvu na neema, Roho Mtakatifu awaangaze, na nchi hii iweze kuwa nchi ambayo wewe ni Bwana na Mungu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya familia zetu. Mwenyezi Mungu, tuko na changamoto nyingi, lakini tuzidi kukuangalia. Tupe matumaini, tupe amani katika familia zetu. Kutana na mahitaji yetu ya kiroho na kimwili, na Bwana Yesu, tuunganishe katika ushirika mmoja tukikuangalia wewe. Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunakuinulia kwako Mwenyezi Mungu wote wanaoteseka, walio wagonjwa, waliokumbana na majanga mbalimbali. Mwenyezi Mungu, waangalie kokote waliko, hata wale ambao wanaugua na COVID-19. Wewe ndio mponyaji. Kutana na wale pia wanaoangalia wagonjwa, wape ulinzi, wape nguvu na neema. Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Mwenyezi Mungu, asante kwa roho za marehemu wote ambao Bwana wametuacha. Tunaomba uangazie mwanga wa milele na upokee katika amani yako. Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ajabu ya sadaka hii, mkate kugeuka mwili wake Yesu, na divai kugeuka damu yake.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako ujalie kanisa lako neema ya umoja na amani, kwa maana umoja na amani huonyeshwa kwa fumbo katika dhabihu hizi tunazokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tumshukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndiye kuhani wa kweli na wa milele, aliyeanzisha sadaka hii ya daima. Ndiye wa kwanza aliyejitoa mwenyewe kwako sadaka ya wokovu, akatuamuru tuitoe kwa kumkumbuka yeye. Tunapata nguvu tulapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu. Tunatakaswa tuinywapo damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tuimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, na kusitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari akiateswa, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Lilian Mboze Masha, uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo. Lako ujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala ya kupokea Yesu kiroho. Yesu wangu, ninaamini kwamba umo katika sakramenti takatifu sana ya Ekaristi. Ninakupenda zaidi ya chochote na ninatamani kukupokea katika moyo wangu. Kwa sababu siwezi kukupokea sasa kisakramenti, njoo moyoni mwangu angalau kiroho. Ninakukumbatia kana kwamba upo hapa na ninajiunganisha kabisa nawe. Usiruhusu nitenganishwe nawe. Amina.
Bwana asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, kaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujaze na furaha isiyo na mwisho ya kutazama umungu wako. Tunaona ishara ya furaha hiyo hapa duniani katika kupokea mwili na damu yako takatifu, unayeishi na kutawala daima na milele. Tunazidi kuwashukuru wote ambao wanatusaidia kwa ajili ya kupeperusha ibada za misa hasa Jumapili. Wote wa mitambo, asanteni sana, na pia Wakristo wote wa Mtopanga tunazidi kuwashukuru kwa vile tunaendelea kujitolea na kujinyima, hasa kwa vyakula, fedha ambavyo vinafika kwa ofisi na vinasaidia wenzetu ambao wanahangaika ama wamekumbwa na changamoto za maisha. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Umewajalia mkate wa mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba ujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala daima na milele.
Inatupasa sisi wana wa taifa la Mungu kutafakari kwa kina ile zawadi ya imani iliyomiminwa ndani mwetu, hasa nyakati hizi zenye watu wengi wanaopata kigugumizi cha kutambua na kukiri nguvu ya Bwana itendayo kazi ndani mwetu, basi nasi tumwambie Bwana,
Tuongeze imani Bwana,
tuongeze,
tuongeze